الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان وفرض علينا الصوم في رمضان لنيل الرضا والرضوان من الله الملك الديان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده رب السماوات والأكوان العزيز الغفار المنان، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله إمام العادلين وقدوة العاملين، صلى الله عليه وعلى آله الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان واقتفى أثرهم وسار على دربهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، إننا بين يدي موسم من مواسم الخير والبركة اختصه الله تعالى بما شاء من فضله وكرمه، فأنزل فيه خير كتابه على أفضل رسوله، فرض الله علينا صيامه وسن لنا النبي صلى الله عليه وسلم قيامه. إنه شهر تفتح فيه أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب النيران، فيه ليلة خير من 1000 شهر. الحمد لله الذي جعل شهر رمضان شهرا للتغير والإحسان. أيها المسلمون، tumhimidi Allah jalla jalaluhu kwa kutufikisha katika mwezi mtukufu kama vile huu, mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'an, mwezi ambao ukiingia inafunguliwa milango ya jinan, milango ya pepo, na kadhalika mwezi ambao ukiingia inafungwa milango ya motoni na wanafungwa vingunge wa mashaitani. Ayuha almuslimun, tukiwa leo ndani ya Jumaa ya kwanza katika Masjid Sheikh Abdul Aziz Al-Muhsin, tukiwa katika Jumaa ya kwanza katika msikiti kama vile huu, na ikiwa ni Jumaa ya kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan am 1444 hijriyan almuwafiq am 2023 miladiya, mwaka 1404, mwaka 1444 wa Kiislamu, ikiwa ni mwaka 2023 mwaka wa miladia. Tunamhimidi Allah jalla jalaluhu kwa neema kama vile hii, na sisi twasema liruyaka aljamalu tabassama, liruyaka alfuadu tarannama, bifaydhi an-nuri ji'ta qulubana, saqaita al-kawna ardan wa sama, aya ramadan ruhuka abiqun wa ghaytu ataika al-mughni hama, fashawqi ilayka murtaqibun azim, وقلبي بكم إلى العليا سما، ففيك هدى به نرجو المنى، وفيك الخير والأجر نما، أيا شهر الفضائل كلنا على أبواب فضلكم ارتمى، وبالقرآن نحيي ليلكم لكي يجلو عن القلب العمى، نهار الصوم يا بشرى لنا به تروى القلوب من الظما. عباد الله، kwa kuuona mwezi mtukufu wa Ramadhan nyoyo zimefurahika, kwa kuuona mwezi mtukufu wa Ramadhan nyuso zimetabasam, kwa kujiwa na hili wimbi la kheri sote tumefurahi. Bifaidhi nuri jita qulubana, kwa wimbi la kheri umetujia ewe mwezi wa Ramadhan. Saqaita alkauna ardan wa sama, umeunyeshelezesha wema wako ardhi na mbinguni. Ayuha almuslimun, kwa Qur'ani tutausimamisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa Qur'ani tutauhuisha mwezi mtukufu wa Ramadhan ili zipone nyoyo zenye matatizo. Kwa Qur'ani tutausimamisha mwezi mtukufu wa Ramadhan ili zipone nyoyo zenye matatizo, na kadhalika tutafunga na kusali kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ayuha almuslimuna ibadallah, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni jisrun ila taghayyur, daraja ambalo linatupeleka katika mabadiliko. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tabaraka wa taala hayabadilishi walionayo watu mpaka wao wabadilishe yaliyoko ndani ya moyo wao. Wayaqulu Allah tabaraka wa taala dhalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tabaraka wa taala Hakuwa ni mwenye kubadilisha neema ambazo kwamba anawapatia watu mpaka wao wabadilishe yale yaliyomo katika nafsi zao. Ayuha almuslimuna ibadallah, القرآن والسنة تحدثنا عن التغير. القرآن والسنة يتحدثان عن التغير. Qur'ani na Sunna inatuelezea sisi habari kuhusiana na kujibadilisha katika mawasim alkhairat. Ayuha almuslimun, Rabbuna azza wa jalla yaqul: ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyam, kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani kufunga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, ili muweze kuwa wacha Mungu, ili muweze kupata ucha Mungu, mfunge ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Aya nyingine Allah tabaraka wa taala asema: shahru Ramadan, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas, hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khayran fahuwa khayrun lahu wa an tasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao imeteremka ndani ya mwezi huu wa Qur'an, hudan linnas, hudan linnas, Qur'an ikiwa ni mwongozo kwa watu, wa bayinatin, wa bayinatin min alhuda walfurqan, na inawabainishia watu kutokamana na mwongozo, na ni furqan, manake inawabainishia watu baina alhaqi walbatil. Falquranu furqanun, alquranu huda, alquranu furqanun, alquranu shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatan lilmu'minin. Qur'ani ni ponyo, Qur'ani ni mwongozo, Qur'ani ni furqan ambao inawabainishia watu baina ya haki na batil, inawabainishia watu baina ya njia ya Allah tabaraka wa taala na baina ya i'wijaj shaitan, mipindo ya shaitan ambayo Allah tabaraka wa taala ametukataza kufuata khutuwatu shaitan. Faqala rabbuna jalla jalaluhu: ya ayuha alladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan, la tattabi'u khutuwati shaitan, kamwe msifate barabara za shaitan. Ayuha almuslimun, ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan imeteremka ndani yake Qur'an, na ndani yake kuna usiku wa Lailatul Qadr. Usiku wa Lailatul Qadr, Allah jalla jalaluhu wasema: inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr Lailatul Qadri khairun min alf shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun salamun hiya hatta matla'il fajr. Ni amani. Allah tabaraka wa taala asema: inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, sisi tumeteremsha Qur'an ndani ya usiku wenye cheo. Wama adraka ma Lailatul Qadr, ni kipi kinachokujulisha ni upi huo usiku wenye cheo? Lailatul Qadri khairun min alf shahr, usiku wenye cheo ni bora kuliko miezi 1000. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, kuteremka malaika wakiongozana na Ruhul Amin Jibrilu alayhi salam, Jibrilu alayhi salam. Allah tabaraka wa taala asema: tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin, kwa idhni kutoka kwa Mola wako katika kila jambo. Salamun hiya hatta matla'il fajr, siku hiyo ni amani mpaka itapochomoza alfajiri. Kadhalika Allah tabaraka wa taala akizungumza kuhusu Qur'an ambayo imeteremka ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa nunazzilu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Tumeteremsha Qur'an ikiwa ni shifaa, ponyo na rahma kwa waumini, wala hamna kinachozidi kwa madhalim illa khasara. Falidhalika ikhwani, kutokamana na hii intilaquna nahwa at-taghayyur, msafara wetu kuelekea katika kujibadilisha, la budda an nadhkura Allah tabaraka wa taala, hatuna budi tumtaje kwa wingi Allah tabaraka wa taala ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Allah sema: ya ayyuhalladhina amanu udhkuru Allah dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, enyi mlioamini mtajeni Allah jalla jalaluhu kumtaja kuliko kuwa kwingi, na kadhalika msabihini, mtukuzeni usubuhi na jioni. Ayuha almuslimun, katika mambo ambayo kwamba yatakikana Waislamu Wayafanye liyatahaqqaqa taghayyur, ili lihakikike jambo la kujibadilisha. An yuqimu salawa, wasimamishe sala. An yuqimu salawa, wasimamishe sala. Allah tabaraka wa taala amewasifia waumini asema, walladhina hum ala salatihim daimun, alladhina hum ala salatihim daimun, wale ambao katika swala zao ni wenye kudumu katika swala zao. Hii nje ya Ramadhan, fakaifa idha kana fi shahri Ramadhan, vipi haya yakiwa ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan? Ayuha almuslimun, yatakikana sisi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan tusimamishe sala bishurutiha wa arkaniha wa adabiha wa khushu'iha, tusimamishe sala kwa shuruti zake na kwa nguzo zake na kwa adabu zake. Tusimamishe sala biwudhuiha wa khushu'iha, tukiwa ni wetu wenye udhu, tukiwa ni watu ambao kwamba wanafanya khushu'u ndani ya sala zao. Allah tabaraka wa taala kadhalik amewasifia Waislamu asema, alladhina hum ala salatihim yuhafidhun, walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, na wale ambao kwamba wanazihifadhi sala zao, ulaika fi jannatin mukramun, hawa wataingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala, ambao pepo hiyo iko na karam nyingi za Allah tabaraka wa taala. Tunawaambia wale ambao kwamba wameingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan kisha wakawa wanaendelea taghati ala alharam, kufanya haram na kufanya mambo ambayo kwamba yughdhibu Allah tabaraka wa taala. Naqulu lahum ya baghi alkhair, ya baghi alkhair aqbil, wa ya baghi alsharri aqsir. Ya baghi alkhair aqbil wa ya baghi alshar aqsir. Ewe mtafuta khairi, elekea katika khairi za Allah tabaraka wa taala, kwani huu ni mwezi wa nafahat. Shahru Ramadhan shahru nafahat, ni mwezi wa bonus za Allah tabaraka wa taala. Elekea katika bonus kama vile hizo, ili Allah tabaraka wa taala aweze kukikirimu, aweze kukujalia kuwa ni wale watu ambao kwamba wameingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, wastafadu, na wakafaidika na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mtume alayhi salatu wassalam siku moja alisikika na masahaba zake akisema, raghima anfun, raghima anfun, raghima anfun, ameangukia pua, ameangamia, ameangamia. Masahaba wakamuuliza, ni nani huyo raghima anfun ya Rasulullah? Ni nani huyo alioangamia ya Rasulullah? Faqala Rasulullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi bi abi huwa wa ummi alayhi salatu wassalam. Faqala raghima anfun, raghima anfun, raghima anfun, raghima anfu rajulin adraka Ramadan thumma insalakha falam yughfar lahu. Raghima anfu mri'in adrakahu Ramadan thumma insalakha falam yughfar lahu. Ameangamia yule mtu ambaye kwamba ataingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, atafikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, kisha mpaka mwezi wa Ramadhani waisha hakusamehewa. Huyo mtu ameangamia sana. Raghima anfu hadha rajul. Sasa ayuha almuslim, ayuha alakh alhabib, hal anta mimman istafadu واغتنموا في شهر رمضان وغنموا في شهر رمضان? Je, wewe utakuwa ni miongoni mwa wale watu ambao wamefaidika na watafaidika na mwezi mtukufu wa Ramadhan na watachuma fadhail ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan? Hautakuwa hivyo mpaka utapotizama na kusimama nahwa qalbik, ukiutizama moyo wako. Tunakwambia ya man dha alladhi ata Ramadhan mazra'atu al-ibadi, ata Ramadhan mazra'atu al-ibadi litathhiri al-qulubi min al-fasadi فأد حقوقه قولا وفعلا وزادك فاتخذه للمعاد. يا من ذا الذي ما كفاه الذنب في رجب حتى عصى ربه في شهر شعبان، لقد أضلك شهر الصوم بعدهما فلا تصيره أيضا شهر عصيان. واتل القرآن ورتل فيه مجتهدا فإنه شهر ترتيل وقرآن. وانظر إلى من صام في سلف من بين أهل وأصحاب وجيران، أفناهم الموت وأبقاك بعدهم حيا فما أقرب القاصي من الداني. Umekuja mwezi mtukufu wa Ramadhan ukiwa ni chuma kwa waja. Umekuja mwezi mtukufu wa Ramadhan ikiwa ni shamba la watu kuchuma mema, mazra'atul ibadi, mazraa, shamba ambalo watu wanaenda kuchuma fadhila mbalimbali ndani ya mwezi huo. Litathhiri alqulubi min alfasadi, Lengo la kuja mwezi mtukufu wa Ramadhan, tathhiri alqulub, tathhiri alqulub min alfasadi. Allah tabaraka wa taala yuwazitaharisha nafsi kutokamana na ufisadi ambazo nafsi ilikuwa imezifanya. Faaddi huquqahu qawlan wa fi'lan, tekeleza haki za mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa aqwali kumsabihi Allah tabaraka wa taala, kwa aqwali kusoma Quran, kwa aqwali qawlun ma'ruf wa maghfira. Faaddi huquqahu qawlan wa fi'lan, natekeleza haki za mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa vitendo. Vipi watekeleza kwa vitendo? Saum, funga, kadhalika toa zaka, nafanya khairati mbalimbali, as-sadaqati mbalimbali ambazo zitakuwa nahwa alkhairi walbaraka. Wa ila Allah nantaliq wa ila hadha nasir. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala abdihi alladhi istafa. Ibadallah, khairul wasaya wasiyatu rabbil baraya, ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، فاتقوا الله عباد الله، فبتقوى الله العصمة، فبتقوى الله العصمة من الفتن والسلامة من المحن. واعلموا إخوة الإيمان بأن تقوى الله في السر والعلن أعظم هدف للصيام، أعظم هدف للصيام. Eleweni ya kwamba kumcha Allah tabaraka wa taala kwa siri na kwa dhahiri ndiyo miongoni mwa malengo makubwa ya siyam. Ayuha almuslimuna ibadallah, kaifa nuhaqiqu at-taghayyura fi Ramadan? Vipi tunahakikisha kujibadilisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan? Jambo la kwanza ambalo litatupelekea watu kuweza kubadilika na kuhakikisha mabadiliko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, istisharu adhamatu hadha shahr almubarak, kuweza kuhisi utukufu wa mwezi huu mubarak, kuweza kuhisi utukufu wa huu mwezi mtukufu wa Ramadhan alladhi ikhtassahu Allah ta'ala, ambao Allah tabaraka wa ta'ala ameuwekea mambo yake makhsus. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, qala Allah ta'ala, kullu amali ibn adam lahu, kullu amali ibn adam lahu illa as-siyam fa innahu li wa ana ujzi bih. Mtume alayhi salatu wasalam asema Allah tabaraka wa taala, matendo yote ya waja ni ya Allah tabaraka wa taala, illa as-sawm, isipokuwa funga, fa innahu li, hakika funga ni yangu, wa ana ujzi bih, na mimi ndio nalipa kuhusiana na matendo ya saum. Ukitizama khairati mbalimbali Allah jalla jalalu anazungumza akitaja fadhila za saum, akitaja fadhila mbalimbali, anataja na ulipo na malipo yake. Mkaambiwa mkisoma Qur'an al-ashara wal-asharatu bi'ashri amthaliha, harfu moja walipwa thawabu 10 na 10 walipa mara 10, na khairati mbalimbali zimetajwa. Lakini fi shahri Ramadan Allah jalla jalaluhu ikhtassa hadha ash-shahr, akauhusisha mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, fadailahu indahu, akauhusisha mwezi mtukufu wa Ramadhan kuwa fadhila ziko kwake kwa Allah tabaraka wa taala, na yeye ndio yuwafahamu atawalipa kiasi gani waja wake. Ayuha almuslimuna ibadallah, jambo la pili ambalo litapelekea sisi kuhakikisha ibada yetu ya saum, ataamuku fi fahmi hikami saum, kuweza kuzama kujua ahkamu mbalimbali za saum. Fa inna Allah azza wa jalla lam yufridhu as-sawma li ajli al-ju'i wal-'atash, Allah tabaraka wa taala hakufaradhisha saum kwa ajili ya watu washinde njaa na kwa ajili ya watu washinde kiu. Hivi mnafikiri Allah tabaraka wa taala yuwasema kwamba yeye ni rahim, yeye ni mpole, mwafikiri kwa upole wake aweza kutufaradhishia sisi kufunga tukakaa njaa kuanzia min tului alfajri sadiq ila ghurubi shams, tukakaa biljui wal atash, tukakaa hivi hivi njaa, tukakaa hivi hivi kiu? La, fa inna Allah tabaraka wa taala قد فرض هذا الشهر، قد فرض صيام هذا الشهر بفضائل لفضائل عديدة، kutokamana na fadhila nyingi ambazo kwamba Allah tabaraka wa taala ameziweka. قد جاء في حديث أبي هريرة رضي الله عنه، imekuja kwa hadithi Abu Huraira رضي الله تعالى عنه wasema قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع, huenda mfungaji hakuambulia katika somo yake ila kuketi njaa. Rubba saimin, huenda mfungaji Laisa lahu min siyami, hana faidikano katika somo yake, illa aljuu, illa kiu tu. Wa rubba qaimin laysa lahu min qiyamin illa sahir, na yawezekana msimamaji usiku yuwasimama asipate fadhila zozote isipokuwa yuwakesha tu ovyo ovyo. Sasa ili ibada yako ya Ramadhan isiwe mfano wa huyu mtu alomtaja Mtume alayhi salatu wassalam, lazima usome hikam za siyam, uisome somo ujue ni gani. Sitofanya ibada kibubusa, hatufahamu hata salah. Hebu kusudia wewe Ramadhani hii isiisha ila wajua, ukipiga takbiratul ihrami wasema nini, ukirukuu wasema nini, ukisujudu wasema nini, ukikaa i'tidali wasema nini. Ni wangapi katika Waislamu waswali lakini hawajui swala zao? Hili jawabu liko kwako wewe na moyo wako. Ikiwa Mtume alayhi salatu wassalam wasema awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salah, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salah. Mtume alayhi salatu wassalam wasema jambo la kwanza ambalo yuhesabiwa nalo yawm al-qiyama mja ni swala. Ikitimia swala, saluhat saira amali, matendo yake yote yametimia. Wa in fasada salatu fasadat saira amali, ikiwa swala yake itaharibika basi matendo yake yote yameharibika. Ana as'aluka akhi almuslim, nakuuliza wewe ndugu yangu Muislam, ni lini wewe umeswali mbele ya Allah jalla jalalu ukasema ya Rabbi, hii swala yangu nina uhakika nayo, nimeleta arkani zake, nimeleta shuruti zake, nimeleta sunani zake, nafahamu kila pahali nilikopafanya, najua itakana pafanya kitu fulani. Waljawabu indaka binafsik, jawabu litabakia katika moyo wako, jawabu litabakia katika moyo wako. Na ikiwa si hivyo, idha kana ghaira dhalik fakam ayamin dayata salatak, fakam sanawatin dayata salatak, ni miaka mingapi na siku ngapi umepoteza swala zako? Huenda una miaka 20 leo katika Uislamu, huenda una miaka 40 leo katika Uislamu, huenda una miaka 60 leo katika Uislamu, lakini hata swala huifahamu. Ala tastahi, ala tastahi, huoni haya, huoni haya ya abd almiskin, huoni haya ewe mja miskini, kwamba una miaka 60 ndani ya Uislamu, una miaka 40 ndani ya Uislamu, una miaka 20 ndani ya Uislamu, una 15 ndani ya Uislamu, la taarif salatak, ufahamu sala. Sasa ikiwa ufahamu na hujui, tia azma ya Rabbi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, hautaisha ila mimi nimejifunza swala yangu, hautaisha ila mimi nimejua swala yangu ni gani, kwa sababu swala ndiyo jambo kubwa, awalu ma yuhasabu bihi al-abd, bali swala ndiyo jambo ambalo Mtume alayhi salatu wasalam wasema al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Makubaliano yaliyoko baina yetu, baina ya dini ya Uislamu na baina ya watu ni sala. Ikiwa wataiwacha swala basi wamekufuru na si Waislamu. Na watu waliokufuru mafikio yao jahannama khalidan fiha. Tawaambia, enyi watu, ayuha dhuyuf, enyi wageni, ayuha dhuyuf, ya dhaifa arrahman, ewe mja wa Rahman, ewe mja wa khair, ewe mja wa Allah tabaraka wa taala, umekuja mwezi mtukufu wa Ramadhan, kusudia kwa ugeni wako huo uchume fadhila ndani ya mwili huu kwa kujifunza hata swala yako ukaifahamu, ambayo sayunawiru hayataka baada Ramadhan, utanawirisha maisha yako baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Gharidi ya ruhu alhan aljalal waskubi fi alqalbi nuran wa aman علق الأفراح في جيد الهلال واهتفي بالحب أهلا رمضان. جل من سماه شهر من جمال حان فيه السعي للفردوس حان. هل ترى أذن في الكون بلال أم هي الذكرى رواها رمضان؟ فرصة العمر أوان الرحمة مركب يعلوه نور الهيبة قد تجلى فيها من مخمل عجبا من طامع في الجنة فتح الباب ولما يدخل. أجاب إليوجي، ajabu iliyoje, ajabu iliyoje, masikitiko yaliyoje kwa yule mtu ambaye kwamba futiha albab, umefunguliwa mlango wa kuelekea peponi, walamma yadkhuli, mpaka sasa hajaamua kuingia. Taal اقترب يا هلال الندى وعانق قلبا لكي تسعد، تعال ففي القلب شوق بدا وفي النفس صبر طويل المدى، فأنت الضياء وفيك الهدى وإيماننا فيك قد جددا، وفي الله وبالله كل إمام شدا لتسمع بين القلوب الصدى. Karibu njoo ewe mwezi mtukufu wa Ramadhan. Taal iqtarib ya hilal an-nada, karibu njoo ewe mwezi mtukufu wa Ramadhani wa kheri. Taal njoo kwetu sisi ewe mwezi mtukufu wa kheri, kwani nyoyo zetu zinafurahika kwa kuona wewe. Njoo ewe mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani sisi ndani yako tunapata saada kwa ujio wako. Hadha wasallu wasallimu ala man umirtum bis-salati was-salami alayhi. Qala Allah ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ardi an khulafai al-arba' Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati an-nabi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma taqabbal siyamana wa qiyamana wa salatana wa zakatana wa tawbatana ya ilaha al-awwalin wal akhirin. Allahumma inna nas'aluka min al-khayri kulli ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kulli ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam, wa nas'aluka al-jannata wa ma qarraba ilayha min qawlin wa 'amal, wa na'udhu bika min an-nar wa ma qarraba ilayha min qawlin wa 'amal. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina 'adhaban nar wa adkhilna al-jannata ma'a al-abrar ya aziz ya ghaffar. Allahumma farrij hammana, Allahumma nafis karbana, Allahumma shrah sadrana, Allahumma inna nas'aluka an tuyassira lana kulla al-khair wa tasrif 'anna kulla ash-sharr birahmatika ya arhamar rahimin. اللهم اغفر لمن حضر هذه الجمعة ولوالديه، وافتح لسماع المواعظ قلبه وأذنيه. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.